Mbona yule binti ambaye alifanya sisi mpaka tukapata ile project sikufanikiwa kumwona katika sherehe? Nini kilimpata? Uliweza kumfuatilia? Lakini pia nilisema kwamba aendelee kufanya kazi katika hii kampuni. Sipokei no kama jibu lake.
Baba mkwe, sijui huyo binti kapatwa na tatizo gani, lakini tulikuwa tumeshakubaliana kwamba aweze kuja kuendelea na kazi katika hii kampuni. Unajua mabinti wa sasa ndoto zao zimelala. Sidhani kama wanafikiria kama sisi kwamba unapofanya kazi kwa bidii ndipo ambapo watu wanakuona na wanakupatia nafasi zaidi. Lakini usijali baba mkwe, moyo wangu ni mzuri sana. Nitafanya kila njia ili aweze kurejea katika kampuni, hata kama hataki. Naweza kumvuta hata kwa gari nikamleta hapa.
Hii itakuwa ni ajabu sana, kwa sababu wakati alipokuwa anajiunga na hii kampuni alikuwa so much excited. Yaani utamuona katika sura yake namna ambavyo anafurahia kuweza kujiunga na hii kampuni. Sasa hizi siku ngapi sijui ni nini kimebadilika katika maisha yake. Kwa kweli ningetamani awe mmoja katika hii kampuni, kwa sababu ameanza kuyaleta mafanikio chanya katika hii kampuni akiwa bado na muda mdogo katika kuajiriwa katika hii kampuni, ambapo ni jambo la kushangaza sana. Ndio maana nimetamani aweze kufanya kazi hapa.
Na kuelewa baba mkwe, hata mimi pia nilikuwa nimetamani hivyo. Unajua kale kabinti ukikitizama kwa upeo wa haraka huwezi kujua kamebeba mambo mengi sana katika kichwa chake, especially mambo ya kuleta faida. Baba mkwe, nimeshakuhakikishia nitajitahidi kufanya vile ninavyoweza ili aweze kuja kujiunga na kampuni yetu. Tunahitaji vijana wenye nguvu, wenye hari na wanaojituma kama kanavyojituma kale kabinti. Shakira ni jina lake kama sijakosea.
Sawa basi, mpendwa wangu, wacha mimi niweze kukuacha ukiwa unaendelea na majukumu yako. Nafurahia sana namna unavyoibeba kampuni. Lisa, kama sio wewe katika hii kampuni, maana yake labda kungetokea kitu kingine. Lakini pia nakumbuka nilivyokupokea binti mdogo ulipokuwa unafanya kazi kwa hari mpaka hapa tulipo sasa hivi. Kwa hiyo nitafurahi iwapo na kale kabinti ambako kana mwenendo kama wa kwako kakipata nafasi.
Ondoa shaka kwa hilo baba mkwe. Laiti kama baba mkwe ungejua maumivu niliyokuwa nayo, singethubutu kuniambia kwamba niweze kumleta yule binti hapa. Sitaki kumuona. Nitafanya kila njia ili kuweza kumwonyesha baba mkwe kwamba amekataa. Sitaki kumuuzi baba mkwe wangu kipenzi. Ni mtu ambaye amenipa thamani kubwa sana katika hii familia. Kila mtu alinikataa pindi nilipokuja, lakini baba mkwe ndio aliyeniweka katika hii position niliyoko sasa hivi. Sitaki kumkera hata kidogo. I will have to do something. Amia mdogo wangu, niombee. Nimeitwa katika interview. I hope hii sasa hivi itaenda vizuri. Amia, nikipata hii kazi, maana yake ni kwamba nitaweza kumsaidia bibi vizuri. Na pia nitaweza hata wewe kukusaidia masuala ya shule. Naona namna gani ambavyo shangazi Angel anavyoteseka. Nitamsaidia. Amia, nakuomba niombee. Sina njia nyingine, lakini naomba niombee niweze kuipata hii kazi. Shakira, mimi nakuelewa dada yangu na ninakuombea kila wakati. Unajua mafanikio yako ni ya kwetu sote. Kila wakati mama huwa ananiambia, wewe ni kama dada yangu, tena wa kuzaliwa tumbo moja. Maumivu yako ni maumivu yangu. Mimi nakutakia kila la heri na nitakuwa hapa nikikuombea. Je, ungependa nimwambie bibi na mama kwamba umeelekea kwenda kufanya usaili wa kazi mpya, ama ungependa ninyamaze mpaka uweze kupata ndipo tufurahie pamoja? Ama najua unafurahia mimi kuweza kuitwa katika usaili huo, lakini bado sijapata. Usimwambie chochote bibi, atakuwa na matumaini na sitaki aweze kuwa na matumaini ya uongo. Nataka kwanza niweze kuambiwa kwamba nimepata kazi na kusaini mkataba, ndipo nitaanza kushangilia na kuweza kufanya mambo mengine. Ama kiukweli sijui, lakini naomba Mungu iwe nafasi yangu hii. Sawa dada yangu, wewe nenda, Mwenyezi Mungu akutangulie huko unakoenda, ukapata kufanya usaili vyema na uweze kupita. Na utakapokuja, kama utakuwa umepata kazi, nionyeshe tabasamu ili mimi niweze kushangilia na kupiga vigelegele, na kisha tutawamwambia bibi na mama kwa pamoja, pamoja na kaka, tutawaambia wote kwa pamoja. Dada, fanya juhudi uwezavyo.
Maisha yetu tunayaweka mikononi mwako.
Hivi mama, unafikiri nimependezwa na kile kilichoendelea kule kwa kina Lisa? Uliwezaje kwenda kumtukana Paula? Mimi sio kijana mdogo, sio mtoto mdogo kwamba unaweza kunipangia ni nini cha kufanya na nini cha kutokufanya. Tambua mimi nina maamuzi yangu, ni mtu mzima. Sijui ni kwa sababu gani umeenda kumtukana Paula, na sikuona umuhimu wa wewe kutoka hapa nyumbani na kwenda kumtukana Paula. Mama, ni lini utaelewa maamuzi yangu kwamba sitaki aingiliwe na mtu yoyote? Ni lini utaweza kutambua hilo?
Hapana mwanangu, hakuna maamuzi yoyote ninayokuingilia. Lakini kusema la ukweli, huyu Paula sio mtoto mzuri. Hebu angalia Arthur, wewe huwa uendi kwenye pombe ukakaa mpaka usiku wa manane. Hebu tizama ule muda ambao uliorejea nyumbani. Uliniweka mimi nikawa na wasiwasi. Nilikuwa hata siwezi kukaa vizuri. Wakati wote nawaza huyu kijana wangu atakwepo wapi. Unafikiri kwamba mimi mama yako huwa sikujali? Nakupenda sana kijana wangu.
Ni upendo gani huo mama unaozungumzia? Ni upendo gani? Hebu niambie. Unajua watu wananiona kama kijana nisiyekuwa na akili, kijana ambaye anafugwa na mama yake. Unataka kuwaaminisha nini watu? Kwamba wewe ndo una mtoto wa kiume ambaye unamjali na kumpenda pekee? Mama, hebu nipatie nafasi. Wacha mimi niwaze kama mwanaume na nifanye maamuzi yangu kama mwanaume. Najua kwamba unanipenda, upendo wa mama utabaki kuwa pale, lakini hayo mambo mengine ni ya kwangu mimi binafsi.
Arthur, usisahau mimi ni mama yako, na hata siku moja mzazi huwa azungumzi kitu cha uongo. Najua kwamba wewe umekuwa kijana mtu mzima, lakini ninapoona hatari ama kuhisi hatari, tambua kwamba moyo wangu huwa unasononeka. Mimi sitaki Paula awe rafiki yako. Kama ni urafiki tayari mmeshakuwa nao tokea mkiwa wadogo. Sasa hivi nyinyi ni watu wazima, kila mmoja anaweza kwenda njia zake.
Mama, wewe hautonipangia ni nani wa kuzungumza naye ama ni nani wa kuwa rafiki yangu. Tafadhali.
Angela, safari ya maisha yangu naona imefika mwisho. Nimeenda kule hospitali, daktari ameniambia kwamba nisipotafuta pesa kwa haraka, basi hali yangu itazidi kuwa mbaya. Angela, ikitokea leo mimi sipo duniani, tafadhali naomba umjali mjukuu wangu. Shakira hana mtu mwingine zaidi ya kwangu mimi, na haitokuwa vibaya wewe ukamjali. Kwa nini unakata tamaa Maria mapema namna hii? Madaktari wanaweza wakaongea kwao, lakini mpango wa Mungu ni mpango sahihi. Ni mara ngapi umeshakosa namna ya kuweza kuishi, lakini Mungu anakuonyesha njia ya kuweza kuishi. Maria, unanivunja moyo sana unapokata tamaa. Wewe utamlea Shakira na utaendelea kuwepo pale mpaka Shakira atakapoolewa, kwa sababu wewe ndiye Mungu aliyekuchagua katika maisha ya Shakira. Angela, mimi sijui nisemeje, lakini kwa kweli mimi nimefika mwisho na nimechoka. Sitaki lakini Shakira aweze kujua kitu chochote hata kimoja. Sitaki mjukuu wangu aweze kuwa na wasiwasi kuhusiana na maisha yangu. Kama Mwenyezi Mungu ameniandikia nitaondoka kwa huu ugonjwa, basi na mimi nimejiandaa. Lakini usije kusahau hicho nilichokuambia, ni muhimu. Hapana Maria, huwezi kuniambia mimi hivyo, yaani kana kwamba unatuaga jamani. Maria, huo ni ugonjwa tu, utapata suluhu. Kama tulivyopata suluhu ya matatizo mengine, ndivyo hata huu ugonjwa utakavyopata suluhu. Maria, tambua ya kwamba kila kitu kinawezekana ndani ya uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ni nani huyo mume wangu aliyemsevu kichuna? Anawezaje kumtumia mume wangu meseji za namna hii? Meseji za mapenzi? Ina maana kumbe Kaiser alikuwa ananicheat. Ana mwanamke mwingine. Hata kama hakunipenda, hawezi kunifanyia kitu cha namna hii. I will make him pay. Hawezi kunichezea mchezo wa namna hii. Atajua Lisa ni nani. Tena namsubiri katika hoteli.
Hoteli ya nyota 5 inawezekanaje? Lazima niende nikaonane na huyu kichuna niweze kumjua. Nitamtafuna nimle nyama. Kaiza mwanajiona mjanja sana. Ngoja niweke simu yake kabla hajajua. Stupid. Anatoa mpaka siri zetu za ndani. Huyu Kaiza mwana akili timamu kweli. Nimeibeba familia yake. Japo nilikuja maskini, lakini nimefanya kazi kwao kwa muda mrefu na kuweza kuinua kampuni. Lakini anayejali ni baba mkwe tu. Nobody cares. Hao wengine ni kama vile hawataki kuniona.
Binti, umefika katika ofisi zetu, lakini sisi tulikuwa tunataka mtu mzima wa makamu na sio binti mdogo kama wewe. Lakini pia bado una nafasi ya kuweza kuwa kiongozi katika hii kampuni yetu. Nafasi tunayotafuta ni kubwa, lakini utakaponipatia vitu nitakavyohitaji, mara moja utakuwepo na kazi.
Ninaweza kufanya hizo kazi ambazo zote mlizotangaza. Kwa kweli ninaweza, na nitajituma kwa hali na mali. Niko tayari kukupatia kila kitu unachokitaka bosi.
Una uhakika kweli uko tayari kuweza kunipatia kila kitu? Sikiliza nikwambie, mimi ndiye ninayeajiri hapa. Sasa utakaponipatia hicho nitakachokitaka leo usiku katika hoteli ile ya kule upande wa kulia inaitwa Bondeni, njoo tukutane pale majira ya saa 3:30 usiku. Usimwambie mtu yoyote. Mimi na wewe tutakuwa tumeshalipana na kesho asubuhi utaanza kazi.
Ni kazi gani tena hiyo? Mimi nimeomba kazi ya sio hiyo ya kwenda kwenye hoteli. Tafadhali, mimi nina shida na kazi na ninaweza kufanya kazi zote ambazo mlizitoa katika tangazo lenu la kazi. Kiukweli nina ujuzi kidogo ambao nimeupata katika kampuni ya Mlawini. Tafadhali bosi, naomba uniajiri kwa ujuzi wangu.
Unawezaje kusema utanipa kila kitu alafu baadaye unabadilisha na kusema kwamba ni kuajiri kwa ujuzi? Mimi nimekataa kwamba una ujuzi. Ninachokitaka ni nilichokiomba ili uweze kupata kazi. Kama unaona uwezi kutoa nilichokiomba, tena wewe ni binti mdogo, wala hata sibebi na kuondoka nayo. Natumia tu kidogo na unaondoka nayo nyumbani, alafu kesho asubuhi na mapema unakuja kuanza kazi. Kama utaki, nyanyua vibegi vyako na uondoke. Utazunguka kutafuta kazi mpaka uchoke. Unauona ule mlango? Hebu toka hapa, sio msibani, toka!
Yaani kumbe ni wewe ulikuwa unamsumbua mume wangu? Nimekaa naumiza kichwa, kumbe ni wewe. Hivi wewe mwanamke hujawahi kuacha kumsumbua mume wangu? Janet, kama Kaiza angekuwa nakupenda, sasa hivi ungekuwa umeolewa katika ile familia. Lakini mpaka mimi nimeolewa katika ile familia, tambua wewe sio chochote, sio lolote. Na Kaiza hakutaki katika maisha yake. Kwa nini unajirudisha kila wakati katika maisha ya mume wangu? Unajua na familia? Ha? Nilikuwa namsumbua ama tulikuwa tunasumbuana? Hapo nilipi? Kwa sababu sijui unachokizungumzia. Kaiza alikuwa ni mpenzi wangu kabla hujanyang'anya. Mimi ndo nilikuwa mpenzi wake halisi. Umesahau hilo? Labda nikukumbushe. Wakati umekuja na shida zako na vifuko vya rambo, ukiwa unahitaji msaada, ukawa umejibana kwa baba yake na Kaizam. Baba yake na Kaizam akanikataa. Ni nani alikuwa mpenzi wake? Janet. Halafu ukapeperusha ndege wangu. Kama ungekuwa ni mwanamke kweli katika maisha ya Kaiza, angesha kuona kukuweka ndani. Lakini kwa sababu alikuona changudoa, mwanamke usiyejielewa wala kujitambua, ndio maana hakuweza kukuweka pale ndani. Unafikiri familia yake itaweza kukukubali? Wewe ni kama takataka tu. Kwa hiyo kumbe kwa muda wote huo mlikuwa mnanichezea mchezo mchafu wewe na Kaiza. Unakuja nyumbani kwangu na kula, kumbe wewe ni muhuni, malaya mkubwa wewe. Kwa taarifa yako Lisa, mimi naweza nikawa sijaolewa na Kaizam, lakini upendo wangu juu ya Kaizam haujawahi kuisha hata dakika moja. Na mimi na wewe sasa hivi tumpigie simu Kaizam, tumuulize Kaiza anampenda nani zaidi, atakwambia ni Janet. Unajua ni kwa sababu gani? Ni mpenzi wa maisha yangu Na yeye, mimi ni mpenzi wa maisha yake. Nadhani unalielewa hilo. Hajawahi kukupenda hata dakika moja. Ni uongo. Ulipokimbilia ukaja ukajibebesha mimba ya haraka haraka ili mradi tu uweze kubaki katika familia. My friend, nimerejea katika penzi langu.
Nadhani hunijui vizuri, hujamjua Lisa vizuri. Utaandika historia katika magazeti, katika vitabu, katika television, katika redio. Utaikumbuka hii siku ya leo niliyosimama hapa na kuzungumza na wewe, kinyamkera wewe. Sasa huyo Kaizam tutaona ataichagua familia yake ama wewe kidampa ambao umekosa sehemu ya kwenda, changudoa mkubwa wewe.
Bibi, binadamu ni wanyama, ni wanyama kupita kiasi. Bibi, vipi hali yako? Nilikuwa nimesahau bibi kwamba uliniambia kwamba utaenda hospitali. Hebu niambie, hospitali wamekwambiaje bibi? Kwa sababu mimi ya kwangu ni mazito kidogo na pia yanakatisha tamaa. Labda uniambie ya kwako bibi, ya huko hospitali.
Mjukuu wangu, katika dunia kuna mambo mengi sana unatakiwa ufahamu. Unapotoka katika mihangaiko, hutakiwi kuja ukiwa unalia. Unatakiwa uje ukiwa unafurahia kutoka huko ulikotoka. Haijalishi kwamba umepata ama umepoteza. Sasa Shakira, kila wakati utakuwa unalia hivi kweli? Kila wakati mwanangu utakuwa na uchungu hivi? Bibi, nilijua mateso nitakayoyapata ni pindi tu nitakapokuwa nasoma. Sikujua kwamba nitakuwa napata mateso hata wakati wa kutafuta kazi. Nimeenda katika kutafuta kazi, hayo maneno aliyokuwa ananiambia bibi yamenitia uchungu. Yaani ni kama kazi ipo, lakini hawezi kunipa kwa sababu anataka tuende hadi hotelini ndo aweze kunipa kazi. Shakira, duniani kuna watu wabaya. Usiwaone watu wamevaa nguo ukafikiri wote ni watu. Kuna wanyama, hata wanyama wengine saa nyingine wana upendo. Huyo aliyekwambia hivyo msahau, fanya mambo yako mengine, kazi itakuja tu. Kama Mwenyezi Mungu amekuandikia, kazi itakuja mjukuu wangu, wala usijali.